Kwa hiyo ikhwani, tamassaku bihadhi al-adhkar. Na sisi tu tuwafundishe wake zetu, tuwafundishe watoto wetu hizi adhkar muhimu sana. Usubuhi watoto wako kama vile waulize ushabeba siku pesa za break, muulize ushafanya adhkar mwanangu kabla hujatoka. Na kama ni mdogo mfanyie wewe dhikr. Na awadha zile umsomee yule mtoto. Kama yuweza kusoma muulize ushafanya adhkar. Si lazima wazihifadhi zote hizi, basi Ayatul Kursi, Suratul Ikhlas, Falaq na Nas mara tatu tatu kabla hajatoka mtoto nyumbani asubuhi, hakikisha amesoma. Iwatoka mwambie watu wakitoka nyumbani wasema nini? Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula la quwwata illa billah. Sema, akimaliza anenda, mzoeshe hivyo. La sivyo ya jamaa, maadui ni wengi katika shayatini, wengi sana. Jana Ijumaa, tamza nafikiri tulikuwa pamoja jana Jumaa, kama kuna mtu answali pale msikitini, baada ya salatul Jumaa amekuja mtoto mdogo hivi, labda miaka 10 11, mdogo. Yule mtoto ankuja, mimi nataka kutoka Jumaa, shamaliza kuswali, yualia. Una nini mtoto? Asema mimi naswali Ijumaa hapa sana, ikifika time ya swala huwa nalia. Nalia, sijui kwa nini nalia, mara akaanza kulia. Si yeye ana khushuu katika swala, yualia. Almuhim mimi nikahisi kama huyu ana mas, sababu kisoma Qur'ani walia. Akamwambia ikhwa pale msomeni ruqya. Akifanywa ruqya mtoto mdogo ana jini. Tena jini kafiri, hataki yule mtoto aswali. Alhamdulillah ikhwa pale akamsomea, wajua jini si wa kutumwa, ni jini amemwingia tu yule mtoto, wakamtoa. Akaamka yule mtoto yuko sawa, alhamdulillah. Lakini ndio nawaambia, si wakubwa si wadogo, hawa wako kila mahali. Ukiwa dhaifu tu katika dhikr, ndio nyinyi muona hizi balaa ambazo watu wengi katika kila familia wanazo. Ukiangalia siri yake ni katika adhkar. Adhkar na kujiweka mbali na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam.